Makueni harambee! Muko one term? Kuna watu wa one term? Hebu nione mikono ya one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Mimi nina furaha sana kuwa hapa Emali. Na kwanza nianze na kushukuru ndugu yetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kutualika hapa siku ya leo. Umetukaribisha. Juzi tumekuwa naye Kitale kule kwetu, tumetembea Western, na leo nataka nimhakikishie hapa ya kwamba kule Western na ndugu yangu Sifuna na timu yetu tumelock Western iko one. Kule Nyanza ndugu yetu Orengo, kina Babu Owino wamelock Nyanza iko one. Kule Kisii Matiang'i wamelock iko one. Kwa mlima Riggy G wamelock ni one. Hapa Ukambani mumelock, muko one term, mumelock na Kalonzo. Makueni ni one, Machakos, Kitui, hebu nione one term tena tena. Ay, ay, ay. Sasa kama nchi hii yote iko one term, huyu Kasongo kura atatoa wapi? Leo Kasongo ako pale Kiganjo anasimamia mambo ya pass out parade ya polisi, na eti kitu kikubwa anafanya ni kwamba anataka kubadilisha uniform ya polisi. Nataka niwakumbushe, karibu miaka 8 iliyopita mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta. Tulibadilisha uniform, hata miaka 10 haijakwisha. Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Kati ya yale yalifanya Ruto na Uhuru kukosana ni mambo ya police uniform. Eti yeye alikuja akademand apewe hiyo contract ya kutengeza police uniform na apeane kwa familia yake. Bwana Matiang'i akamwambia, wewe enda kwa Uhuru, akikupea basi uende utengeneze. Na hayo mimi najua siku ya leo vile Mheshimiwa Kalonzo amesema kuna ile kandarasi karibu ya bilioni 3 ya kutengeza uniform ya polisi. I'm sure hiyo kandarasi amebadilisha uniform ili mwenyewe achukue hiyo pesa. Hiyo bilioni haitasaidia polisi wetu. Ukiuliza polisi yoyote siku ya leo, shida yake ni uniform ama nyumba. Shida yake ni uniform ama ile housing levy anakatwa. Shida yake ni uniform ama ile SHA anakatwa. Saa hizi polisi kama Wakenya wengine, payslip yao imefinywa, hakuna kitu imebaki. Sasa wewe Bwana Ruto, kubadilisha uniform ya polisi haibadilishi maisha yao. Ndugu zetu hawa wanaumia, hata hawa polisi wa Makueni, mnaona hawa? Hiyo ndio sababu leo we are demanding to know the company ambayo imetengeza hizo uniform. Tujue hiyo tenda ilipeanwa vipi na ilipeanwa kwa nani. Mnataka tujue tusijue jamani? Pili, sisi leo tunajua ya kwamba shida tumekuwa nayo sio katiba yetu. Mimi nilikuwa waziri wa katiba na masuala ya sheria. Mutula Kilonzo kutoka hapa Makueni alikuwa waziri wa haki na katiba na masuala ya sheria. Mnakumbuka? Katiba hii ikipitishwa, Mutula Kilonzo ndiye aliipokea. Katiba hii ikipitishwa, Nzamba Kitonga kutoka hapo Ukambani ndiye alikuwa mwenyekiti wa ile kamati ilitekeleza. Kwa hivyo kama kuna watu Kenya hii wamechangia pakubwa katiba yetu ni ninyi watu wa Ukambani. Mjipigie makofi jamani. Na sisi tumeambia Bwana Ruto jana siku ya katiba, tukikuangalia ukiongea juu ya katiba na haki za kikatiba, tunashangaa kama ni wewe uliambia polisi wapige watoto wetu risasi kwa miguu. Wewe ulisema watoto hawa wa dangerous criminals, ukatoa shoot to kill order, baadaye ukasema wapige risasi kwa miguu. Wewe ndio ulikiuka katiba.
Na umehujumu haki za watu za kikatiba hiyo. Na ndio leo tunasema badala ya kubadilisha ile uniform ya polisi, we are demanding police reforms. Ile ripoti Jaji Maraga alitoa mwaka wa 2003, hadi sasa Bwana Ruto hajatekeleza ripoti hiyo ambayo itabadilisha mambo ya polisi, itabadilisha ile mahitaji ya polisi na maisha yao. So we are demanding, kama Bwana Ruto haja release hiyo report leo akiwa Kiganjo, we want our brother Chief Justice Emeritus Maraga, tunakupa ruhusa utoe hiyo report wa Kenya waione. Sawa sawa? Maraga atoe ripoti asitoe jamani? Wangapi mnasema Maraga atoe ripoti? Sababu we want reforms in our police. We want it to be a police service. Ili polisi akikupata vile Kalonzo amesema umepiga yako mbili tatu, anasema jamani, ambatana nami muungwana hadi kwako nyumbani kwa bibi yako. Sawa sawa? Sio eti anakupiga jack na kukutupa kwa cell ama kukuua wewe ukiwa kwenye cell. Tuko pamoja jamani? Ile katiba vile vile inapeana haki kwa Wakenya wote kwa kipengee cha 43. Wakenya wawe na maji ya kutosha. Wakenya wote wawe na chakula cha kutosha. Wakenya wapate matibabu ya maana. Watoto wao wapate elimu ya bure ya kimsingi. Na ni jukumu la serikali kutekeleza katiba hiyo, mpate haki yenu. Hapa Ukambani, shida yenu kubwa ni maji ama ni nyumba? Ni maji ama ni nyumba? Na Kasongo anakuja ati anatengeneza nyumba. Watu wa Ukambani mliambia Kasongo wajengee nyumba? Ninyi mnataka ajenge damu ya Thwake mpate maji ama wajengee nyumba? Miaka sasa inakwisha 3. Mimi nilikuja hapa kuzindua damu ya Thwake. Uhuru angekuwa bado wako rais, haki ya Mungu mngekuwa mnakunywa maji ya Thwake hadi sasa. Lakini jamaa huyu badala amalize Thwake, ako anajenga affordable housing kule wote. Gavana Mutula anatuambia nyumba zimefika karibu 700. Hakuna Mkamba anatoka kwa boma yake aingie kwa hiyo nyumba. Sasa leo tuambie Bwana Ruto, sikiza watu wa Ukambani, ile bilioni 3 ya uniform ungeleta tumalize damu ya Thwake, Wakamba wakunywe nini? Maji. Sio ndio tunataka jamani? So hayo ndio baadhi ya mambo tukisema tunataka tubadilishe serikali. Miezi imebaki 11. Mkiona huyu Kalonzo, sisi tumeshikana na yeye tuunde serikali ijayo. Mnatuunga mkono? Kalonzo anatosha atoshi jamani? Mtasimama na yeye? Mtatembea na yeye? Basi Mungu awabariki. Thank you, God bless you all.
Thank you. Sasa tunamkaribisha chairman wa WPF, Wiper Patriotic Front, alikuwa pia waziri, ana sifa nzuri sana, Mheshimiwa Jamleck Kamau. Tunamwita Jamu. Sema Jamu. Asante.
Asante sana party leader wetu. Emali hoye! Emali hoye! Harambee! Aya, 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 nataka useme one time mpaka Ruto asikie pahali yako. Harambee! Harambee! Wiper! Koboa Kenya, si ndio? Lazima hii tushike kabisa, sawa sawa. Nikisema Wiper mnasema koboa. Wiper! Wiper! Asante sana. Mimi nimekuja hapa siku ya leo na furaha tele, furaha mingi, nikisimamia chama yetu ya Wiper kama mwenyekiti wa chama. Na mimi nataka kusema siku ya leo, ile furaha niko naye ndani ya roho yangu ni kwa sababu najua nasimamia chama ile.
Itatoa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nataka kuuliza nyinyi watu wetu Mbaitu, mko tayari? Mko tayari? Tunataka kujua na tuandikishe aspirants wetu wote kutoka wale wanataka kiti ya governor, senator, ma MCA na MPs wote. Ndiposa tukikuja pahali kama hapa tunaita tu wale watu ambaye tunajua na mewajibikisha. Hiyo ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa? Kwa sababu next week mtaona sasa hiyo mtandao ikitisha applications ya yule mtu anataka. Nataka kumwambia hivi, na tumeambiwa na party leader wetu, lazima tuhakikishe ikujapo next year wakati wa nominations ya chama ya Wiper itakuwa free and fair. Tuko pamoja? Ni wangapi wamekubali tutukume Kasongo nyumbani? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kalonzo aingie? Aingie. Asanteni sana Mungu awabariki.
Thank you. Sasa Mama Rose Museo, County Women Rep, apatiwe microphone, alafu kijana Maanzo na wale wengine wote, iko timu ya Robert Mbui. Tutaenda hapa, tutaongea hapa. Wale aspirants wengine tukuje hapa tuwapatie watu sitting MPs, I mean, Mheshimiwa Rose, Mheshimiwa Maanzo na wale wengine tuko na jukwaa hapa. Kana tiwo ikanandu mamone meba amone ambaluka mone amolatia mone akana onze ngwendo mutenda mona. And I hope imaandikithitie umea Mheshimiwa Chairman Munmuso kana no yandikithitie Mbaluka no yandikithitie na Molatia onze maandikithie na wale wengine. Mheshimiwa Rose Kalunde, kuja hapa bwana. Kalunde kuja hapa, wacha kusumbua gavana, kuja hapa. Kalunde ajiandikishe pia. Ni mrefu huyu jamaa, akuje hapa. Kujeni, we have to team sheria zetu. Usisumbue governor, watu wanataka kuona governor. Aspirants wote hapa. Edha Robert Mbui bano, hata nyinyi. Mheshimiwa Rose.
Mmeasiana Kalonzo Musyoka. Asante, asante. Leo tuna furaha tumekuja huku kwa tunatembea tukimkaribisha kiongozi wetu. Wapendwa wa Emali, nataka kuwaambia jambo moja. Kalonzo ni kana kaito dibwa? Ni kana kaito. Mimi nataka kutuma ujumbe kwa Mheshimiwa Rais Ruto ya kwamba Kalonzo ni mtoto wetu. Mkutano aliokuwa nao pale Machakos akiwa amekusanyiwa wamama wa kanisa, alafu anakuja kuongea na wao maneno ambayo haifai. Na unawezaje kutukana mtoto wa nyumba hii Amani Mkamba mbele ya wanawake wa Kikamba? Alisema ya kwamba Kalonzo ni mjinga. Ala, mimi nampatia Ruto ahadi ya kwamba hakuna kura atapata Ukambani kwa maana alitukana Kalonzo Mbani. Ala, ala, na nimwambie hivi ya kwamba wewe umekuja kuta wanawake wako ndani ya kanisa, unawaambia mtoto wao ni mjinga. Sasa wewe, hawa ni wanawake ambao wamezaa Kalonzo, uko kwa kina Kalonzo, alafu unawaambia mtoto wao ni mjinga. Kati ya Kalonzo na wewe nani mjinga? Kati ya Kalonzo na Ruto nani mjinga? Harambee! Asante.
Thank you so much. Mheshimiwa Senator Maanzo. Amweka makenu mundume. Mundume ayumanga na kia thengi. Niwe senzi anenukite. Thank you.
Harambee! Harambee! Nikisema one term tunasema Ruto must go one term. One term. One term. Ningependa kusema ya kwamba mpaka sasa nurses wa Kenya mzima wamekuwa on strike mwezi mzima, na Mheshimiwa Ruto hashughuliki hata kidogo na mambo ya afya ya Wakenya. Ya pili, ile barua inapeanwa hapo State House ya walimu kuandikwa, barua za Makueni, muulize Mwengi Mutuse.
Inasemekana barua moja kuandika mwalimu TSC inauzwa 400,000. Ni haramu si haramu? Ni haramu si haramu? Mwisho hapa Emali waliua watoto, waliua kuua. Waende wasiende? Waende wasiende? Harambee! Asante.
Thank you. Sasa baitu nenda nemonie imolilikana tuyuka ila Ruto siana siadhwe mao. Hapa Emali kijana Brian alipigwa risasi na akafa. Niwo kanatigo? Na mnakumbuka tulienda kwa mazishi na gavana na hata ndugu yetu Eugine Wamalwa tulikuwa na yeye. Yule mtoto kabla hajafa alikuwa na nia moja, aende mpaka chuo kikuu ahitimu, aje ajengee mama yake nyumba. Sasa tunataka zote tujue, tutahakikisha hiyo makusudio ya huyo mtoto Brian. Asante gavana kwa sababu ulijenga hiyo nyumba, na tutaendelea kuhakikisha kwamba huyo mama anatunzwa. Mama Brian yako hapa, kuja. Mnakwenda kuona inya Brian? Mkwenda muona huyu mama mtoto wake kwa mtu Ruto anasema yeye analinda katiba. Abu atutolee kijana Brian, mama yake ako hapa bado analia. Huyu mtu ni mbaya ama si mbaya? Akiita watu wajinga na wapumbavu, nani pumbavu? Kwa hivyo huyu ni mamake Brian. Mama twendo kuya ngaiye pamwe naku na nundu wa mwana waku kamwana kaitu kanini kaena kielelo kinene kia uthi mpaka university na kao kaka nyinya na kwa wane ni sasi sia Ruto. Ruto nesa kuma na kia thengine na madhena ndiye kanisani. Asante sana. Asante. Thank you. Hakikisha hata wale watoto mwingine, Sister Brian yako hapa. Aliwachwa mama, aliwacha na mtoto mmoja hapa. Kamolinaeka Brian. Na siana sionde kwa niaba ya Brian, siana si.